Karibu tena. Mgogoro umeibuka katika mtaa wa Makongeni hapa Nairobi, huku wakazi wa muda mrefu wakilalamikia vitisho vya kufurushwa ili kupisha ujenzi wa nyumba za serikali. Wakazi hao wanasema walipewa notisi ya kufurushwa Januari na kuahidiwa shilingi 150,000 kama fidia, ahadi ambayo mpaka sasa haijatimizwa. Aidha, wamewasilisha kesi mahakamani kupinga kufurushwa na wameandika barua kwa mwakilishi wodi na mbunge wao wakidai viongozi hao wanashirikiana na serikali kuwasukuma nje makazi yao.
Kubwa sana kama mama, nikiona mzee wangu nguvu zake zote ziliishia hapa, na leo hii anaenda kutoka bila chochote, kwa sababu hata wakati wanasema tutatoka, sikia kitu inaongelewa ati watu watalipwaje, sijaisikia wakitamka. So mimi niko na huzuni na niko na huzuni zaidi.
Government itume Railways, MD Kenya Railways, na itume Minister wa Lands na wa Housing wakuje watuongeleshe kama wakaaji. Hatutaki brokers kuja kutuhangaisha hapa because we are here to stay, we are not here to walk out.
Watu wanafurushwa hapa ndani. President about a month ago alikuja akasema atatujengea kiwanja na 50 million. Lakini leo hii hatujasikia watu wakiambiwa ati kiwanja inatengenezwa. Leo hii tunasikia watu watafurushwa. So tungependa tuulize rais, hii serikali ukiuza sera, ukiambia watu it is a bottom up economy model. So tunashangaa bottom up kwa sababu ya the people at the bottom of the pyramid. Hapa watu hawana mbele, wengi hawana mbele, hawana nyuma. Na hii kitu inafaa ikuwe approached kwa njia ambayo watu watasikia wameridhika, kwa sababu bila hiyo